Hizi ambazo zilijitokeza kuanzia Goma hadi vinasonga kukuja huku.
Wakati waasi wa M23 wanaosadikika kuungwa mkono na jeshi la Rwanda lilipochukua udhibiti wa mji mkuu wa Bukavu katika mkoa wa Kivu Kusini wiki iliyopita, maelfu kadhaa ya polisi, wanajeshi na wapiganaji wengine wenye silaha waliokuwa wakishirikiana na FARDC walijisalimisha kwa kundi hilo lenye silaha. Siku ya Jumapili, 1,000 ya maafisa hao wa polisi walifika Goma kwa boti kabla ya kuanza kuelekea eneo la Rutshuru. Waliwasili katika bandari ya Goma wakiwa wamevalia sare za polisi wa taifa la Kongo, wakiwa hawana silaha, wakisindikizwa na waasi wa AFC au M23. Walipelekwa kwenye uwanja wa Unite, yani Umoja, uwanja mkubwa zaidi wa kandanda wa jiji hilo, kwa kile M23 walichokiita mazungumzo ya kimaadili. Miongoni mwa waajiri hawa wapya ni wanawake wachache, wakati mwingine wakiwa na watoto wao wachanga. Kulingana na afisa wa M23, maafisa hawa wa polisi sasa watapokea mafunzo kabla ya kujiunga na wenzao wapya katika AFC na M23. Pia kuna wanajeshi na raia, afisa huyo amesema. Sisi ni sehemu ya jeshi la polisi la taifa lililopewa mafunzo ya kulinda raia. Tunakuja hapa kuongeza ujuzi zaidi, kisha tutarudi Bukavu, ametangaza mmoja wa maafisa hao wa polisi aliyejitambulisha kwa umoja wa wasemaji wao. Uandikishaji huu unakuja wakati wa ukosoaji unaokuwa kutokana na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama haswa katika wilaya za kaskazini mwa jiji. Makumi ya visa vya wizi nyakati za usiku vimeripotiwa. Siku ya Jumapili jioni, angalau vijana wawili waliuawa na watu wenye silaha.